Matokeo ya sensa kwa kipindi hiki yameonyesha kwamba wakuu wa kaya kwa sensa ilivyoonyesha Simiyu na mkoa wa Mara imeonyesha kwamba wakuu wa kaya wengi ni wanawake. Na kwa kuwa sasa tayari serikali imekwisha libaini hilo kupitia sensa, kwanza kabisa nimshukuru sana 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 Dr. Chuwa kwa sababu amekuwa ni mchapakazi mzuri sana. Na ndiyo maana baada ya sensa, lakini amefuatilia matokeo ya sensa, lakini ameleta matokeo ya sensa. Ni jinsi gani anavyoweza kumsaidia mama kazi. Kwa kweli mwanamke mwenzetu huyu mkurugenzi wa takwimu Dr. Chuwa, Mwenyezi Mungu ambariki sana. Mheshimiwa Rais, huyu ni kiungo chako kizuri sana, yani kama ni mpira kwa kweli huyu ni Beckham. Kwa hiyo mimi niseme tu na pia nimpongeze sana Mheshimiwa Rais, lakini pia kwa kutoa vifaa alivyotoa kwa ajili ya sensa, lakini pia kwa kufuatilia kwa ukaribu masuala ya wananchi wake kwa ujumla. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais kwa kadri kila siku zinavyozidi kwenda anazidi kuwa mbunifu, na sasa ameleta hili swala la kwamba ni lazima sasa baada ya sensa matokeo ya sensa yarudishwe kwa wananchi, na sisi wakazi na wenyeji wa mkoa wa Mara tumeyapokea vizuri. Lakini kwa kuwa wanawake ndio wameonekana kuwa ndio wakuu wa kaya wengi wetu au wengi wao, mimi niseme tu ni muombe sana Mheshimiwa Rais basi atoe kipaumbele kwa wakina mama kwa zile 10% zinapotokea zile za wakina mama walemavu na vijana, basi wanawake wapewe kipaumbele ili wasiwe tegemezi. Lakini pia hata angalie kwenye mabenki yetu, ili sasa mabenki yaangalie ni jinsi gani wanawake hawa wanaweza kukopesheka bila kuweka riba kubwa, lakini hata ikiwezekana bila kuwekewa vikwazo au vipingamizi wakati wa kukopa, ili hao wakina mama na wenyewe uchumi wao sasa upande, ili waziwezeshe familia, ili kusudi tupate watoto wenye elimu, maana wao wakina mama ndio wanawasomesha, lakini nafikia mahala wanakwama kutoa hata ada za shule pale wanapokwenda vyuo vikuu, kama tulivyoona mama yetu ametuwezesha kuanzia elimu ya chini mpaka sekondari, lakini sasa huko vyuo vikuu mama zetu wanakwama kuwasomesha watoto kutokana na kipato. Uhalisia ni kwamba hawa wakina mama uchumi wao uko chini sana, ila Mheshimiwa Rais amejitahidi sana mpaka sasa, amekwisha boresha sana uchumi wa wakina mama na anaendelea kutoa pesa nyingi kwa wanawake. Ombi langu kwako Mheshimiwa Rais, pamoja na kuwa mpaka dakika hii umekwisha wawezesha wanawake wengi 80% ya wakina mama. Sasa basi Mheshimiwa Rais, ongeza tena.
Lakini wakati naandaa shughuli ya sensa, kikao cha sensa cha mkoa, Mheshimiwa Agnes Marwa ambaye ni mbunge wetu na ni mdau wa masuala ya sensa akaniomba tumshawishi mkurugenzi mkuu wa masuala ya takwimu Dr. Albina Chuwa kwamba wanawake wa mkoa wa Mara kwa umuhimu wao na kwa kuangalia kwamba wakina mama hawa ndio wapenzi wa Rais Samia, basi na wao tuwafanyie mkutano wao. Kwa hiyo Mheshimiwa Mbunge, ninakupongeza kwa maoni yako, na mimi niliongea na mkurugenzi mkuu nikamwambia nakubali maoni ya Mheshimiwa Mbunge, wanawake pia wa mkoa wa Mara kwa umuhimu wao, na kwa kuwa takwimu zinasema wanawake zaidi ya 37% ya mkoa wa Mara wao pia ndio wakuu wa familia zao, tukasema na nyie tuwape fursa ya kupokea ripoti ya sensa ili muweze kujua takwimu za sensa zinasema nini.
Kama tunavyokumbuka, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alitangaza matokeo ya sensa mwezi wa 10 mwaka 2022 na alisema tuko milioni 61.7, lakini pia tumeongezeka kutoka milioni 44.9 ya mwaka 2012 kwenda milioni 61.7. Lakini matokeo haya pia yanachambuliwa kwa ngazi ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo Tanzania bara ina watu milioni 59.9, ilikuwa na watu milioni 43.6, na kwa Tanzania Zanzibar ina watu milioni 1.9 na ilikuwa na watu milioni 1.3.
Kwamba wanawake ni wengi kuliko wanaume, na sio kwa sensa hii tu, sensa zote zinaonyesha wanawake mara nyingi wanakuwa wengi kuliko wanaume. Kuna sababu nyingi zinazofanya wanawake wawe wengi, kwa sababu kwanza wanawake, hata ukiangalia kwenye vifo, wanaume wanakufa haraka kuliko wanaume, lakini kwa sababu ya maumbile ya kibiolojia. Idadi ya watu katika mkoa inaonyesha kwamba mkoa wa Dar es Salaam ndio yenye watu wengi, na wenyewe ulikuwa milioni 4.5, ukaongezeka pointi 4, ukaongezeka milioni 5.4, lakini mkoa wa Mara ulikuwa na watu milioni 1.7, wameongezeka wamekuwa milioni 2.4, ina maana milioni mbili laki tatu na milioni 2,372,015. Hii ni idadi ya watu kwa mikoa, ndio hapo inaonyesha kwamba mkoa wa Mara una watu milioni 2,372,015. Na idadi ya watu sasa kwa halmashauri za mkoa wa Mara inaonyesha kwamba mkoa wa Mara una watu milioni 2,372,015, lakini halmashauri yenye watu wengi ni halmashauri ya wilaya ya Tarime ambayo ina watu 404,848 ikifuatiwa na Rorya. Mji wa Tarime ndio wenye watu wachache kuliko halmashauri zote ambayo ina watu 133,043. Hawa watu tunawagawanya kwa asilimia, tunaangalia mkoa ambao wenye asilimia kubwa kuliko wote ni mkoa wa Dar es Salaam, unafuatiwa mkoa wa Mwanza, lakini mkoa wa Mara una asilimia 3.8 ya watu wote walioko Tanzania, na mkoa wenye watu wachache ni mkoa wa Njombe una asilimia 1.4.
Sasa inaenda kuwapa majawabu kwenye eneo lako, kwenye kata yako, una watu wangapi wenye umri wa kiwango gani ambao unahitaji kwenda kuwashawishi kuhakikisha wanampigia kura za ndio Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2025. Pigeni makofi kwa Samia. Lakini la pili ambalo kubwa zaidi, tuwashukuru sana watu wa sensa na watufikishie salamu kwa kamishna wa sensa kwa kazi kubwa aliyoifanya mwaka 2022. Ndio sensa bora zaidi kuwahi kutokea kwenye nchi yetu, ambayo ina matokeo ya kila aina ambayo yanahusiana na maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo niwaombe, baada ya kutoka hapa, mkaitumie vizuri hiyo sensa kwa maana ya matokeo yake kwenye mambo ya afya, kilimo, biashara.
Molegacy English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi kwa ujifunzaji wa mwanao. Aidha, kwa wanafunzi wa kutwa, usafiri ni bora na wa uhakika kwa kumfuata mwanao nyumbani na kumrudisha bila karaha. Ewe mzazi, mlezi, mlete mwanao apate elimu bora na sio bora elimu. Kwa mawasiliano, wasiliana nasi kupitia simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.